Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 6 2018. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema daktari asimulia dakika za mwisho za Maria na Consolata waliozaliwa mwaka 1996 na kufariki 2018. Na habari nyingine katika gazeti inasema Dr. Mpango ana kwa ana na wabunge bungeni leo. Bodi yasitisha mikopo kwa wanafunzi wanaochukua diploma. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na habari na gazeti jingine, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema wananusurikaje? Hawa wakiwepo ni Ngereja, Werema, Muhongo, Chenge pamoja na Maswi. Gazeti hili linapambwa na habari tena nyingine nasema mapacha walioungana waliza taifa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 na wa 6. Amuua mkewe akimtuhumu kumwondolea nguvu za kiume. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Seti ataka uchunguzi IPTL. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine katika gazeti nasema daktari akutwa na dawa za MSD zilizoisha muda. Mikopo kwa wanafunzi wa diploma yasitishwa. Na katika upande wa michezo, Yanga asubuhi tu, JKU jioni. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema jinsi mapacha walioungana walivyofariki. Alianza Maria, baada ya dakika 10 akafuatia Consolata. Chanzo cha daiwa ni tatizo la upumuaji. Walipigania uhai siku 153. Ni gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu Jumatatu. Na habari nyingine nasema majambazi yavamia futari ya mfanyabiashara ya pora milioni 40. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum yaelezea usafiri wa mwendokasi Dar es Salaam kusukwa upya. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema simanzi ya tawala vifo vya Maria Consolata. Watanzania wawalilia, wawaita mashujaa. Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Mikopo wanafunzi wa diploma yasitishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Katabi atishia kuwataja mafisadi 11 wa upinzani. Na habari nyingine katika gazeti nasema wafanyabiashara wasiotumia mashine za EFD waonywa. Polisi yatoa tahadhari kwa wanaoishi mipakani. Na katika upande wa michezo, Simba ya mtosa kocha Alishante. Katika upande wa burudani, Maneti asema Chiriku aliyekwepa fumanizi kwa kuruka ukuta. Na habari na gazeti jingine, gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema dude trilioni 1.5 la amshwa upya. Na habari nyingine nasema wastaafu kuzungushwa mafao kutikisa bunge. Na habari nyingine katika gazeti nasema pacha aliyeungana alijiona wanakufa. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na maji kila kona Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema EFD zampeleka waziri mitaani. Na habari nyingine nasema uwekezaji utalii wapata ubunifu, wapata unafuu. Uwekezaji utalii wapata unafuu. Habari kamili katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Katika upande wa michezo, Lishante kubadili mfumo Simba leo. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Katika ile michezo michuano ya SportPesa huko Kenya. Gazeti Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Wizara ya Fedha yapaisha uchumi wa Tanzania, kuwasilisha bajeti yake, wabunge waahidi kuipitisha. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rais Museveni asema Mwalimu Nyerere aendelee kuitwa mtakatifu. Kanisa la RC na Mugongo laendelea kumkumbuka. Ya JPM aomboleza vifo vya mapacha walioungana Maria na Consolata. Hizo ndio habari kubwa zilizoko mbele ya gazeti hili la Tanzanite. Na gazeti ya Habari Leo yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema dakika 15 za mwisho za mapacha Consolata. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Amchoma pasi mtoto kwa kuchukua 850. Afya yatangaza kiama wasiofikia viwango. Afya yatangaza kiama wasiofikia viwango. Habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika upande wa michezo, Yanga kapigwa tena. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Katabi ataja mafisadi 11 waliopo upinzani. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Akodisha wauaji kumaliza mama mkwe. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Basi gazeti Habari Leo hili ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 4 Ya mwezi wa 6 2018. Kuendelea kupata basi habari za michezo, magazeti kila siku asubuhi, usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification ili kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumatatu njema.